Bana, kwanza pole kwa fainali kupoteza pale katika viunga vya Zanzibar. Tuko hapa Temeke na tuko na mwanadada Simba. Huzuni imetanda na mashabiki wa Simba baada ya kupoteza fainali kama ni
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Kwa majina naitwa Aisha Mbuguni au jina maarufu Jike la Simba. Sawa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hamna mchezaji aliumia, wachezaji wetu wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna matokeo ya furaha, ya huzuni, ya kusikitisha. Matokeo yaliyotokea leo yanatusikitisha kwa sababu uwezo tulikuwa nao na tulikuwa tuna uwezo wa kubeba ili kombe, kwa sababu ilikuwa ni malengo yetu. Tulisema sisi tunataka kombe, maana tulivuka kote huko, tumeitwa mwaka robo wapi tukavuka, tulikuwa tunalibeba. Lakini sintofahamu imetokea mpaka sisi tumeshindwa kubeba ili kombe. Yote kwa yote, kwanza niseme namshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini tumeumia kutokana na vitu tulivyofanyiwa. Refari ni binadamu ndio, lakini kwa nini mapungufu yake ya kibinadamu yalizidi sana kuwa kwetu? Kwa sababu wale kuna vitu walikuwa wanavifanya, lakini tulikuwa tunategemea kabisa kwanza pale anaweza akatoa kitu fulani, na ndio maana umeona sisi tumeongoza kwa faulo nyingi. Kuna kitu kilikuwa sio faulo. Hakuna kitu kimeniuma kama kiungo wakati Kagoma kupewa kadi nyekundu, kwa sababu fainali siku zote atakiwa ubalance ukiwa kama coach na ni refari. Refari unapokuwa umepewa majukumu ya fainali lazima ubalance mchezo, kwa sababu hii haikuwa makundi wala haikuwa sijui kombe la mbuzi. Hii ni mambo ya kila mtu, dunia nzima ilikuwa inaangalia Simba na Berkane wanacheza. Lakini mimi nilichoshangaa, refari alishindwa kabisa kutoa maamuzi, akaamua kutuua, kumpa yule kadi nyekundu. Unajua mpira ni kiungo. Katika mpira wako wachezaji 11, si mashabiki wa 12. Akitoka tu mmoja uwanjani tayari unakuwa umezidiwa. Kwa hiyo sisi tukazidiwa na mwenye na huyu refari pia naye hakuwa fair. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini sisi kama Tanzania yetu hii, mimi siwezi kunyooka moja kwa moja kama kuna hujuma.
kuna wengi wanalaumu uongozi wa Young African Engineer Hersi kwamba kahusika 100% ya Simba kupoteza kombe hapa nyumbani.
Unajua mpira Simba na Yanga ni utani. Siwezi kuweka moja kwa moja 100%, ila kama haya mambo yapo kwa timu zetu za Tanzania, basi sisi tunaomba yakome, yaishe. Tusifanyiane hujuma kama hivyo, ila kama yapo yakome, ili kwa sababu leo kwetu, kesho itakuwa kwao. Sasa
Wao wamepoteza fainali yao na leo Simba amepoteza fainali. Wote sasa hivi mko sawa kwa medali. Wao wenyewe mlikuwa mnaringishana medali, nyewe mko na fainali.
hatuwezi kuwa nao sawa kwa sababu wenyewe hata kwenye 10 bora ya klabu bingwa yani ya barani Afrika wapo. Si bado tumewazidi, tuko juu yao, si tuko nafasi ya 4. Wale bado hatuko sawa. Sasa si tumemaliza na Waarabu, tunakuja kwa kunguru waliokuwa wanarukaruka, tunakuja kumalizana nao.
Kunguru akina nani sasa?
Wanajijua tu. Kwani leo Berkane walikuwa peke yao pale, walikuwa na ndugu zao na wanajijua, tutamaliza nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Kupoteza hapa viongozi wetu watakaa wataliona lililofanya. Tunawashukuru viongozi wa serikali kwa sababu viongozi wa serikali wametupambania sana. Mama Samia hongera sana, wamepambania. Rais Mwinyi tunashukuru kwa kutulipia viingilio vyote vya uwanjani vya kuhusu uwanja, hawakututenga, tulikuwa nao pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ishara mechi imeisha salama. Asante.